Saa 8 usiku James Njenga Karume akakata roho baada ya kuishi miaka 83, ugonjwa wa saratani ya korodani ukiwa sababu ya kudhoofika kwake kiafya na kuacha ulingo wa kisiasa ukiomboleza mkongwe mwingine alifariki siku chache tu baada ya John Michuki kupunga mkono wa buriani.
Mzee Karume, in my view, was the embodiment of the Kenyan spirit.
I've lost a friend, and a friend in many ways, not just at a personal level, was a family friend. He and my late father were detained on the same day in the 1954.
And through his words, in his contribution in whatever forum, he exhibited wisdom of the highest level. We shall all miss him.
Karume aliyezaliwa mwaka 1929 huko Elburgon, Nakuru, alijitosa kwenye siasa mwaka 1976, akaungana na kundi la wanasiasa waliotaka kubadilisha kwa katiba ili kumzuia aliyekuwa makamu wa rais Daniel Arap Moi asimrithi hayati Jomo Kenyatta, hatua iliyomweka kibindoni na aliyekuwa mkuu wa sheria Charles Njonjo kwa kukifikiria mawazoni mwao kifo cha Rais Kenyatta. Karume baadaye aliteuliwa kuwa mbunge maalum wa KANU kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1979. Mwaka 79 akachaguliwa kuwa mbunge wa Kiambaa na kushikilia hatamu hadi mwaka 88 ambapo alihudumu kama waziri msaidizi wa ardhi, kawi na maendeleo. Mwaka wa 1991 Karume aliwasilisha bungeni mswada wa kupinga kipengee cha katiba 2A kuruhusu mfumo wa kisiasa wa vyama vingi. Njenga Karume pia aliunda chama cha DP mwaka 1991 pamoja na Rais Kibaki na John Keen na kupoteza kiti cha Kiambaa kwa Kamau Icharia wa Ford Asili. Mwaka wa 97 akarejea tena siasani, na licha ya kuwa mwandani wa Rais Kibaki mwaka 2002 alimuunga mkono Uhuru Kenyatta kuwania urais, ambapo Kibaki alikuwa anafanya kampeni kwa tiketi ya NAK. Lakini tena mwaka 2004 urafiki wao ukaendelea na Rais Kibaki kumteua kuwa waziri wa mipango maalum mwaka huo na kisha kumhamisha kwa Wizara ya Ulinzi mwaka 2006. Alijaribu kujistiri tena kama mbunge wa Kiambaa uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2007, lakini Stanley Munga Githunguri wa KANU akampiku. Karume ambaye maisha yake yalianza akiwa muuzaji makaa, kuendesha duka katika barabara ya Kirinyaga, duka la kwanza la Mwafrika wakati huo wa ukoloni, na kuliita jina lilofanana na la Kihindi na Rarashi ili kuvutia wateja wa tabaka zote. Jasho lilomzalia gari aina ya pickup mwaka 1953, lakini mwaka mmoja baadaye kuwa kisirani kwa wakoloni kumshuku kulitumia kusafirisha silaha kwa Maumau. Biashara yake ilinawiri zaidi alipopata kandarasi ya kusambaza bidhaa za Kenya Breweries. Wakati mmoja hata kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa Castle Brewing. Karume alituzwa na serikali kwa ukakamavu wake na kwa kushinikiza maendeleo nchini. Ameacha nyuma watoto, wajukuu na mjane Grace Njoki miaka 3 baada ya kumpoteza mke wake wa kwanza Marianne Wariara. Isabella Kituri, KTN Leo.